Watu wa Mungu, napoongea hivi sio kwa labda mimi ni chawa au ni kada wa chama fulani. Naitwa Mchungaji Ngoloka. Najua wanasema misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? We have to know that we are the one who are supposed to protect our country. Everything when is coming in a situation that is not good, we should not accept anymore. And we have been struggling to be against the robbery and whatever and whatever. Utekaji tumeongea kwa namna mbalimbali, kila mtu ameinua kwa sehemu yake, but also prayer is very important. We talk, we advise, and also we have to warn the country that we should do not do this. I thank God we have prophets who are trying to, God has given them, have given them the eyes to visualize things which are coming in front of us. So we thank God for that. But tunaomba tuzidi kuombea taifa letu. Usije ukasema mambo haya bana yanihusu, hayanihusu. Taifa likiharibika, mwenye haki afanye nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki utafanya nini? When we be affected, be affected to all. If the country be affected, everyone will be affected. Yani hili jambo sio la kulificha. Everything should be out and we must pray. When things are coming, things are given out, when are revealed out, we see are not good. We have to speak out and also we have to try to make sure that we pray for that. Kwa maombi ni muhimu kuombea taifa letu. Malalamiko sana hayafai, manunguniko hayafai. Yani we need to pray for our country. Unajua kuna uwezekano pia tukawa tumejaa sana kwenye kupambana vita hii kimwili. We struggle in a physical realm and we are not struggling for the spiritual. Sometimes we have to pray for our country, for our leaders. Sometimes you can be complaining to them, unawalaumu sana, unawalalamikia sana, lakini you don't know, maybe wamefungwa wenyewe, they think they are right, lakini you don't know, you don't know. No, kwa wakati mwingine ndani hatujui ni nini. Unajua mambo mengine ni ya rohoni. Kwa daktari wa rohoni hapatikani, wa watumishi wa Mungu wa kutibu yaliyoko rohoni. Sasa we need to pray for our country. Mungu atuweke pamoja, tunene tuwe na lugha moja. Unajua sio kila anayepambana anapambana kwa ajili ya taifa. Wengine akapambana kwa ajili ya matumbo yao. You have to know that. Kuna mwingine kanapambana kweli, anatumia efforts kubwa, you see, yes, trying to talk, to reveal things, but is he revealing things for his benefit or for the nation? Sometimes it is possible, but you have to think this issue in another side. But the important thing, we have to pray for our country. Prayer is very important. I like the time when we are with the former President Magufuli, when we had that issue of corona, issue ya corona, akasemaje? Akaamuru taifa zima tuje kwenye maombi kuombea taifa. Na kikweli tumeona Mungu kupitia kile kipindi. Watu walikuwa na imani kubwa sana, na taifa la Tanzania lilionekana kwamba ni taifa la pekee mno, kwamba watu wake wana imani na Mungu kweli alionekana, kwa sababu mwisho wa siku hatukuvaa barakoa kwa sana sisi, wala zile chanjo zikawa sio ndo walikuwa wanajifukizia zao huko, they don't fear kwa sababu ile imani. Alafu vile vile watu wamejenga imani ya kumwomba Mungu. Kwa Mungu alilikumbuka taifa letu kwa sababu tulimtanguliza Mungu pamoja, tukawa tunanena mambo mamoja. Lakini hizi lugha misunderstandings zilizoibuka hizi hapa, kuna namna moja zinatafuna taifa letu na tatuonekani katika kwa uzuri kwa mataifa mengine or other nations around. Hiyo tunafungulia, jua hamna mengine ya chumbani ambayo ibidi yasiwe revealed out, inakuwa revealed out, afu Mnajua udhaifu unaonekana na as we need to sit and ask God na tuingie kwenye maombi ya kuombea taifa letu. Na nimeshukuru kanisa la Roman Catholic walitangaza maombi ya kufunga kuombea taifa letu. Mungu awabariki sana. Pia na makanisa mengine pia nimeona yakiomba kufunga kwa ajili ya kuombea taifa. Ni muhimu sana, sio jambo la kulipuuzia. It's a very important thing to pray for our nation. Sababu misingi ikiharibika, mwenye haki afanye. Hata wale ambao wana support ujinga, wanaunga ujinga, mambo yanaenda kombo, wanapiga makofi, yale mazoeni wenyewe wapo kote kote, yaani hujui wako wapi. Sasa wale watu mambo yanapokuwa yakaanza kuwa mabaya, na wao pia wanaanza kuathirika. Lakini pia wanafanya mazuri, lazima to have to support them, kwa sababu lakini pia kuna kufanya mabaya, lakini we don't maybe you have to pray for our nation. Maana taifa, nchi yetu ni nzuri sana, taifa yetu ni nzuri sana, taifa yetu lina umoja sana. So hatutaki amani ipotee, hatutaki amani ipotee. Nataka amani ya taifa letu iendelee kudumu na iendelee katika jina la Yesu. Hautaki mafarakano, hautaki kugombana. We need to be together. Tuwe wamoja, tunene mamoja. Mafahari yetu ni amani, tusivuruge amani ya taifa letu, na Mungu atusaidie. Maombi ni muhimu sana, lakini pia tukubali kubadilika. Maonyo ni muhimu, ushauri ni muhimu. Kwa hiyo you have to take to understand this. Mashauri lakini Mungu anainua watumishi mbalimbali. Hata zamani palikuwa wakiwa mfalme na nabii yuko pembeni. So hata mawazo ya watumishi wa Mungu na when they raise up, you have to consider them. They are very important because God sometimes is working to save his nation, because ameona kwa Watanzania wengi ni waaminifu, wengine ni watu wema sana. Kwa for that sake anahakikisha kwamba taifa linakuwa salama na watu wake Mungu anataka wawe salama.